The country. Measures put up in place to curb the spread of the destructive pests are yet to record positive results. Now, recently, the government admitted to a much deeper challenge in handling immature swarms that have persisted mainly in arid and semi-arid areas of the country. KTN's Emmanuel Too reports, gives us the latest on this menace that is threatening food security in Kenya and the region.
It is one of the worst cases of infestation by swarms of locusts in Nakuru County. And while their destination is yet to be established, counties in the northern frontier including Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Samburu and Meru have particularly borne the brunt of the locust pandemic.
Hii ni shida ambayo inakabidhi Somalia, inakabidhi mpaka Yemen. Kwa hivyo tukitaka kucontrol nzige, sio tu kuongojea katika nchi yetu ya Kenya, ni kushirikiana na mataifa ili tuweze kupambana naye kule inayoanzia kule Yemen, kule Somalia, mali imeanzia.
Although the 3.2 billion shillings budget pumped into the project is yet to register tangible impact, the governor of Isiolo County, which has been gravely affected by the swarms, proposes an idea that could potentially be a killing two birds with one stone type of solution.
Kama wadudu wengine iko na protein sana, na ninajua ya kwamba zikishikwa kwa wingi zisagwe, zinaweza lisha mifugo, zinaweza lisha kama wale wanafuga samaki, inaweza mwagwa katika ponds za samaki, zinaweza lisha kuku. Na ninajua ya kwamba katika Kenya jamii zingine wanakaanga na kukula kama kule Western. Kwa hivyo mimi ninataka kusema ya kwamba tukiziona tuweze hata kushika na kuwauzia na kuwapelekea ili tupate mahela.
Through a multi-agency approach, non-governmental organizations such as USAID have come up with measures to mitigate the effects of the locusts that have continued to be a threat to the food basket of the country.
Mkiona siko na rangi ya yellow, hiyo rangi ya yellow sinamaanisha hizo ni wakongwe, ni wazee. So ile wanashughulikia saa hii ni kutafuta ni wapi wataweka mayai, hawana ajenda ingine.
During a cabinet meeting held on Thursday last week, the executive was briefed on the invasion, with threats to food security remaining the top concern. Cabinet, however, indicated that there has been some progress following measures put in place by the government. The Food and Agriculture Organization FAO has warned that the recent rains being witnessed in the country could just be a curse more than a blessing, as it presents a breeding environment for the locusts. Emmanuel Too, KTN News, Isiolo County.